Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma. Ikhwani fillah, uhayikum bi tahiyyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama liyaumu, ama siku ya leo tunataka tuzungumzie majambo mawili matatu kunako maisha yetu, hasan masala ya kimashetani. Watu wasibiwa sana na maradhi haya, lakini leo tutazungumzia jambo moja, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa taufiki ya kuimaliza kutokana na muda, walillahi alhamdu tutamaliza, lakini kama muda utakuwa umekwisha, basi tutakuja kumalizia siku nyingine insha Allahu Ta'ala. Wapenzi watukufu, kuna watu washtakia majambo mengi sana kuhusiana na mashakili ya haya ya kishetani. Na moja katika jambo kubwa sana ambalo watu limewakamata kweli kweli, nitazungumzia masala ya tendo la ndoa, namna mashetani wanavyochukua nafasi kubwa na hatimaye siku watu hupata shida. Watu wengi hufikiria kwamba yeye mwenyewe kwa nafsi yake hujiona kwamba ana tatizo la nguvu, kumbe hana tatizo la nguvu, ni mashetani ndiyo yanayemharibia. Sasa nitegee sikio kwa umakini na unisikilize kwa umakini, kisha tutakuja kutoa na suluhu yake, yani utatuzi wa hili jambo. Mada ambayo tutakayoizungumzia leo tumesema kwamba kuhusiana na tendo la ndoa au upungufu wa nguvu katika tendo husababishwa na kitu gani? Mwingine anaweza akasema labda yeye si mtu wa mazoezi, lakini mimi kwa uzoefu wangu nimekutana na watu wengi sana. Unakuta mtu anafanya wenyewe wanaita jogging, yani kukimbia kila siku asubuhi na jioni anakimbia. Huyu mtu hali vyakula vya mafuta, huyu mtu anakunywa maji mengi. Unakuta mtu huyu wanasema hali chipsi mayai, maana chipsi mayai zile kidogo zinapunguza punguza majambo fulani katika nguvu. Anakula vitu vya asili vitupu na anafanya mazoezi ya kutosha na anafuatilia yani yale mambo ya miiko ya miili ambayo hayahitaji. Yani kuna baadhi ya vitu mwili hauhitaji. Mfano kama kitu gani ambacho hakihitaji katika mwili, mtu akala kupitiliza kiwango, yani anakula tumbo mpaka likajaa, mpaka anakosa nafasi ya hewa. Mwisho wa siku kitambi kitakuwa kikubwa, tumbo litakuwa kubwa. Umeshanifahamu eh? Ukienda uwanjani kule hamna kitu. Nazungumza kimajazi kidogo, kwa sababu hizi klipu zaangaliwa na watoto na watu ambao kidogo watoto wenyewe wengine akili zao kidogo sio nzuri. Ukiweza kulieleza jambo akaanza apita mtaani, anapita analisema tu, hajui wasema nini. Lakini kwa watu wazima mtakuwa mshanifahamu nazungumzia nini. Bimaana akienda uwanjani kule anashindwa na maana kucheza ule mchezo kwa ukamilifu wake. Sasa kuna mtu mwingine hayupo hivyo, anafuatilia hivi vitu vyote, ina maana yuko vizuri katika mwili wake. Lakini swali dogo tu la kumuuliza au unamuuliza, je, sasa kinachosababisha wewe ushindwe hili jambo ni kitu gani? Ndo hapa nataka ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi kwamba unisikilize kwa umakini. Watukufu wa Islam, jambo la kwanza ambalo husababisha upungufu wa nguvu ni mashetani kutawala ndani ya nyumba. Yaani unakuta nyumba nyingine watu wanarindimisha masala ya miziki. Nitakuja kueleza sababu za kukaa pia mashetani katika nyumba. Lakini pointi nataka nizungumze kwamba mashetani wanakaa ndani ya nyumba, hiyo wanafanya ndio maskani yao. Sasa mashetani hawa wanapokuwa ndani ya nyumba, wanapokuwa katika mwili wa mwanadamu, wanapokuwepo katika mfano kwa mamie sheghele huku wapo na kwa babie sheghele pia wapo. Sasa na huyu muhusika mwenyewe pia si mtu wa Mungu. Nikisema si mtu wa Mungu, na maana si mtu wa Mtume, si mtu wa Qur'ani, si mtu wa kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani yeye yupo tu na 50 zake. Sasa hatima ya siku anapokwenda uwanjani, jambo la kwanza mashetani wanaanza kufika wao na kucheza ile mechi kabla wewe hujafika. Wewe ukifika ushafungwa tu shehe. Watukufu wa Islam, mashetani katika sehemu ambayo wanaipenda kupita maelezo ni sehemu za siri za mwanamke. Wanaipenda kupita maelezo. Mashetani wanapoingia katika tumbo, mfano wakakaa tumboni kwa mwanamama, basi ujue ndo sawasawa wamekaa na ile sehemu ya siri. Yani wewe utakapokwepo unaingia katika mukabala wa lile jambo, unapomkabili mkeo, ina maana sawasawa umekichukua chuma umekiweka kwenye moto kikawa chekundu, then ukachukua ukakitosa kwenye maji. Hichi chuma lazima kipoteze tu lile joto lake. Sasa shetani anapokaa katika kiwiliwili cha mwanamama, especially sehemu za siri au tumboni, basi wewe fanya mazoezi yako, kula chakula chako cha asili, kimbia jogi yako, fanya mazoezi yako yote, lakini ukifika pale kana kwamba vile chuma umekiweka jikoni alafu ukakitosa katika maji ya baridi, chuma kile hakiwezi kusurvive na lile joto litakwisha mara moja. Sasa kwa ajili hiyo, wapenzi watukufu, jambo la kwanza tunatakikana kwanza tujue kabla hujaenda kujitibia. Unasema una tatizo la nguvu, ukimwendea mkeo bwana una nguvu za kuhimili lile jambo, ukienda raundi ya kwanza ushapata na usingizi mkubwa, tena kuamka hapo mpaka mtafutane baada ya wiki. Kabla hujanunua dawa ya sampuli yoyote, kwanza fanya research. Wewe mwenyewe huna mashetani? Jambo la pili, ndani mwako hakuna mashetani? Jambo la tatu, mkeo hana mashetani? Then ukishahakikisha hivi vitu vyote havipo, hapo ndipo utakapoanza kutafuta solution ya hili jambo kwa njia nyingine. Lakini jambo la kwanza, usithubutu kutafuta dawa ya sampuli yoyote ile ukaanza kutumia, yawezekana hiyo dawa ikakuharibu. Kwanza fanya uchunguzi, mashetani yapo au hayapo katika huu mwili wa mkeo au kwako mwenyewe au ndani mwako. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Riyadh TV Online, alhamdulillah mashallah, kwamba tulisema kwamba kuna vitu visababishi ambavyo vinasababisha kujijua kwamba wewe una mashetani. Kuna dalili ambazo ukiziona hizo basi jua ndani mwako kuna mashetani. Ukiona dalili hizo jijue wewe mwenyewe una mashetani. Ukiona dalili hiyo kwa mkeo jijue wewe una mashetani. Sasa hivi vitu unatakiwa kwanza uvifahamu. Insha Allahu Taala kuna kipindi kitakuja au kipindi kijacho, Allah akitupa nguvu au katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi tutakuja kueleza dalili tupu. Alimradi kwamba wewe ukijiangalia utajua hapana, mimi nguvu ninazo isipokuwa ni mashetani. Umeshanifahamu ndugu yangu mtazamaji? Sasa kwa ajili hiyo tutakuja kueleza na sababu kwa nini, yani kuna dalili ya kuzijua wewe una mashetani, na pia tutakuja kueleza sababu gani inafanya mashetani pia wawepo aidha kwenye nyumba, maana kuna dalili alafu kuna sababu ambayo inamfanya shetani lazima akuingie, au aidha amuingie mkeo, au aidha aingie katika nyumba. Mshanifahamu? Hizo sababu tutakuja kuzieleza, ni nyingi mno. Sasa yawezekana wewe kila siku waenda kwa mashehe mbalimbali, wafanzi wa dua, wewe wapewa sangini labda dawa mbalimbali, mara nyingine uende wafusha ndani mwako, wapewa maji ya dua, wewe mwenyewe wasoma Qur'ani, wafanya adhkari, lakini kumbe kuna kitu kadogo unakifanya, kile kitu kumbe ni mlango wa mashetani. Nguvu na baraka ya Qur'ani yaondoka, inabakia nguvu ya shetani katika ile nyumba. Ni kitu gani hicho? Basi wewe nifuatilie katika vipindi vijavyo, tutakuja pia kueleza ndugu yangu mtazamaji. Hapa nilikopo nataka nikufahamishe kwa wale ambao wanasibiwa na maradhi ya nguvu, wakikutana na wake zao au mwanamke akikutana na mumewe haisi testa ya jambo lolote. Yani anakwenda pale kama unaweza ukasema kama ni gogo tu, yani hana testa yoyote baina yake na mumewe. Na mume anapokwenda kwa mumewe hawezi kumudu chochote, anakuwa kama vile mtu amekwenda, ndio ile nimetoa mfano, umechukua chuma ambacho umekiweka jikoni kisha ukakitia katika maji, chuma kile kinapoteza mwelekeo wa joto lote, kinabaki kuwa baridi. Ndio mfano wa yule babie sheghele anapokwenda kwa mamie sheghele, ndio mfano wa hiko chuma nilichotolea hapo nyuma. Ndugu yangu mtazamaji, hii ni sehemu tu ndogo nilikopo nataka nikufahamishe na wewe unaisibiwa na haya majanga na huu mtihani, kwa sababu haya majambo ukienda hospitali utaambiwa bana wewe mawazo mengi, punguza mawazo, unajitahidi unapunguza mawazo. Ukienda kule atakwambia bana wewe hebu acha, pata muda mwingi wa kupumzika, unajitahidi wanakupa ushauri mzuri alhamdulillah, na unaufuata vizuri alhamdulillah, lakini ukirudi huku unakuta mambo yanakuwa bado, unajiuliza ninakwama wapi? Kwa ajili hiyo usiache kufuatilia vipindi vijavyo, na mwendelezo huu tutakuja kubainisha haya majambo moja baada ya lingine, ili tufaidike, ili tukwamuke, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja kukwamuka. Ipo adhkari special, adhkari special. Ukifanya hiyo adhkari lazima we utamudu tu hilo jambo. Alafu mtihani mwingine, sidhani kama wewe mtazamaji ndugu yangu ulishawahi kuswali hata rakaa mbili kwambia Rabbi, sijaingia kwenye hilo jambo ndo ninakwenda, hebu nipe nguvu. Sidhani kama ulishawahi kufanya hicho kitu. Ukiacha dua za kulala, sidhani kama ulishanyanyua mkono ndo upo pale kwa mamia sherehe ukafanya hivi, ya Rabbi naingia hapa, kama unavyoenda kutafuta riziki, ya Rabbi mimi natoka huu mguu, usinirudishe patupu na watoto na hivi na hivi na hivi. Je, kwenye hilo je ulishawahi? Ndugu yangu mtazamaji, nifuatilie kipindi kijacho, tutakuja kueleza na adhkari zake tutazifanyeje na tufanyeje ili tupate nguvu, hatimaye tufurahie ndoa zetu na wake pia wafurahie ndoa zao. Ni mimi ndugu yako Maalim Shaban kutokea hapa Riyadh TV Online. Hatuna la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.